Na serikali ikamheshimu Jehova Jehova, ikamtisha Jehova Jehova. Kwa hiyo kwa kulogwa kokote kokote, mimi sisomi na sivai hata kola. Mbaya kuona jamaa, mimi naitwa mchungaji, ila ningeweza hata kuitwa askofu. Wote wale nimewavisha mimi, wote sio watumishi wao, wako kote duniani, wako Marekani, wako Kenya, wako Chato, wako wapi huko, wako kote.
Na
Ningeitwa tu majina ile sina kazi nao. Alafu sivai kola wala suti.
shati la zambarau.
Mimi niko tu niko hapa. Na vai kiatu, kwa nini navaa hii buti? Ni baya bahati hii sikanunua sadaka hapa. Hii miaka 2 na 3 niko nayo tu hii, haifie wala kesho. Ndio maana naona sina uchungu kwa jamani, msafirishe injili hapa, niko kamili bado. Hii nguo haikauki leo wala kesho.
Kauka nikuvae.
Kasome. Wewe mbarikiwe. Tuheshimu wazee. Kuna mmoja tunamwita mzee.
Kumbe naisoma hii.
Kishetani kinahubiri Yesu hawezi kuponya, lazima tuchanje. Kishetani tu. Kishetani kwa kishetani, kishetani lakini kimewaka, kimeruka moto kuzimu. Kishetani na kizee kimoja mtakaoingia mtandaoni mtakiona ni kishetani tu. Kishetani. Eti Yesu sasa hivi sio kinga, lazima tukinge. Lazima tujikinge, tuchome hiyo sindano. Sema kila chanjo inapoinuka watu wanaipiga vita. Chanjo, wewe ushawahi kuona chanjo ambayo hakuna kuuza wala kununua? Umewahi kutoka chanjo hakuna kuuza wala kununua? Eh? Kuvaa barakoa ni kama kujikinga na chandarua.
Na kuvaa kiatu.
Wewe ushawahi kuona serikali hata mara moja inapita mahali mitaani kwamba asiye na chandarua anafungwa jela? Eh? Wanakupa uhuru wa kwamba ukitaka kuvaa barakoa vaa, ukitaka kuvaa chandarua, barakoa ni kama kiatu. Ushawahi kuona serikali inakamata mmoja vaa viatu barabarani?
Ili hapo viatu.
Eh? Lakini nchi ambazo zinalazimisha barakoa, watu walikuwa wanavaa kwa hiari. Eh? Walikuwa wanavaa kwa hiari. Watu ambao nchi ambayo tayari sasa watu hawauzi, hawanunui, hawaajiriwi mpaka achanjwe. Ni nani? Ulishawahi kuona chanjo imetokea duniani, mtu hawezi kuuza, hawezi kusafiri, hawezi kununua mpaka chanjo? Ushawahi kuona? Ningekuwepo mimi ningechanjwa. Mimi hapa nilipo sina chanjo yoyote kwenye mwili wangu, yoyote, na sitakuwa nayo milele, sitakuwa nayo milele. Kuna kizee kimoja kilitokea, ukichawi sio kichawi sio hiki, sio kimeanza lini uchawi, kichawi kilitokea. Watu wote lazima mchanga. Mimi ni Pentekoste, ni mhubiri wa zamani, mimi ni mzee, nikasema pumbavu, natakiwa upigwe makofi. Ni kama Petro alivyomwendea Kefa wakati anakula kwa wakati Wayahudi wenyewe walikuwa wanakula na mataifa. Walipokuja Wayahudi akajitenga pembeni, akajitenga pembeni. Paulo akamwambia Kefa, unatakiwa hukumu, unatakiwa kibao wewe. Yaani Wayahudi hawapo, unakula na mataifa. Wayahudi wamekuja, unajifanya hauli na mataifa. Ni mnafiki mkubwa wewe, ulitakiwa makofi. Na mimi nikamwambia hicho kizee kiko mtandaoni kikinifahamu sawa. Nikamwambia wewe kizee unatakiwa makofi wewe, ulitakiwa upigwe makofi walau matatu, angalau matano. Magufuli alipokuwepo ulisema tumtegemee Mungu. Magufuli ameondoka, unasema tutegemee watano. Shetani wewe kizee wewe, wewe pepo mchafu wewe, unageuza geuza mwanasiasa. Haleluya. Wewe kizee, tumefanya kazi ya kula sadaka za watu na kufilisi watu. Ndio anasema Mbarikiwa, huwezi ukafanya kama tunavyofanya mimi. Sisi ni wazee tumehubiri miaka 40. Miaka 40 ambayo miaka yote 20 unatapeli watu wanachukua kiinua mgongo zote unachukua. Umebaki na misuruali tu, nimeacha misuruali milele. Anasema kwa Yesu ni kuzuri. Misuruali tena na shati imechanika kwenye kola. Nasema umehubiri miaka 40 haufilishwa. Ona sisi tumehubiri miaka miwili mitatu hivi. Ona watoto wanavyopendeza.